Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Watu watatu wamepoteza maisha na wengine 18 kujeruhiwa katika ajali iliyotokea eneo la Nyakato Sokoni, barabara ya Mwanza Musoma, mara baada ya gari namba T 879 CHF kufeli breki na kuzigonga gari zingine nne zilizokuwa barabarani na kupelekea vifo kutokea. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, Wilbrod Mutafungwa, amezungumza na waandishi wa habari na kueleza chanzo cha ajali hiyo kuwa ni kufeli kwa breki. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi Mwanza, amesema miili ya marehemu watatu wa ajali hiyo imehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya Sekou Toure Mwanza, huku majeruhi wakiendelea kupatiwa matibabu.
Katika eneo la Nyakato sokoni kwenye taa za kuongozea magari kuna gari yenye namba za usajili T 879 CHF. Hii gari ni aina ya Tata Tipa, ni mali ya kampuni inaitwa Bumagi, ambayo kampuni hiyo maskani yake ni mkoa wa Mwanza. Gari hiyo ilikuwa inaendeshwa na dereva ambaye mpaka sasa hatujaweza kufahamu jina lake kwa sababu mara baada ya hilo tukio amekimbia, tunamtafuta. Gari hilo liliweza kugonga magari manne ambayo yalikuwa yanaelekea uelekeo kutoka Nyakato kuelekea mjini. Magari haya yalikuwa yamesimama yakisubiri ile amri ya taa waweze kuruhusiwa kuendelea na safari. Hii gari ikitoka kwa nyuma iliweza kuyagonga magari yaliyokuwa mbele yake, na maana magari yote yalikuwa yakienda uelekeo mmoja. Gari la kwanza ni namba T 594, hii ni aina ya Toyota IST. Gari la pili ni T 604 CJK, aina ya Toyota Hiace. Gari la tatu ni T 419 DVN, aina ya Toyota Isuzu Jane. Namba 4 ni T 368 Toyota Noah. Magari hayo kama nilivyosema yalikuwa kwenye foleni yakisubiri taa ziweze kuruhusu kutoka Nyakato kwenda mjini kati. Ndipo gari hilo liliyagonga magari hayo kwa nyuma na kusababisha vifo vya watu watatu na majeruhi 18, ambapo majeruhi hao waliweza kufikishwa katika hospitali za Nyakato lakini na Sekou Toure, ambapo majeruhi 15 walitibiwa na kuruhusiwa. Walipata majeraha ya kawaida, wametibiwa mpaka sasa hivi tunapoongea waliruhusiwa. Majeruhi watatu ambao imeonekana kwamba waendelee kupata matibabu, wanaendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa ya Bugando, ingawa hali zao sio mbaya sana. Chanzo cha ajali hiyo ni gari kushindwa kufanya kazi katika mfumo wa breki. Hiyo gari lori ambayo namba zake za usajili narudia, namba T 879 CHF aina ya Tata Tipa, na dereva aliyesababisha ajali hiyo ametoroka. Juhudi kubwa za kumtafuta zinaendelea na nimekwisha toa maelekezo kwamba mmiliki wa gari hilo naye atafutwe sambamba na dereva wake. Huyo dereva sababu amekimbia, naye tumtafute mmiliki aweze kutupa taarifa za dereva wake alipo, ili iwe rahisi kumkamata huyo dereva na kumchukulia hatua. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunawaomba na tunawakumbusha madereva wote kuendelea kuzingatia sheria za usalama barabarani.